Wetu wa chama cha DAP-K Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Tuko hapa na wabunge wakiongozwa na kiongozi wa bunge Mheshimiwa Mbui ambaye hako hapa na sisi, the leader of minority hako hapa na sisi. Tuko vile vile pia na Mheshimiwa Mawathe wa kutoka kule Embakasi hako hapa na sisi. Tuko na Mheshimiwa Njeri Kajeri kutoka kule Kirinyaga pia hako na sisi. Tuko Murango kutoka kule Kirinyaga hako hapa na sisi. Tuko pia na Senator, the Secretary General wa Wiper, Mheshimiwa Shakila Abdalla ako hapa na sisi. Aya, tuko na Daktari Irene kutoka Kitui. Huyu ndio mrembo wetu kutoka kule Kitui, amefika hapa na sisi, na viongozi wengi kabisa. Lakini jambo muhimu ni kwamba tarehe 27 tunataka tuwaombe tafadhali mjiondoe kwa nguvu, mkuje msimame na kijana wenyu huyu Stanley. Huyu Stanley mnavyojua huyu Stanley alikuwa kule kwa ile chama kingine ambacho mimi nilikuwa Secretary General. Alikuwa kule. Ile kitu hatukujua ni kwamba yule kiongozi wa hiyo chama ni kiongozi wa kutumia watu vibaya. Huyu Stanley, hata mimi kivyangu, mimi ndio nilikuwa Secretary General wa chama cha UDA. Tulitembea Kenya nzima tukitafutia William Ruto kura, lakini wakati alipata ushindi akatutupa sisi wote chini ya basi. Mnaona vile alifanya yule deputy wake ambaye ni party leader wangu Mheshimiwa Riggy G. Wakati Riggy G alikuwa anamsaidia kutafuta kura, alikuwa anamuita rafiki. Wakati alipata anamuita mkabila. Hivyo hivyo ndio amefanya pia Stanley. Stanley alitembea hapa akiuza hiyo chama ya huyo jamaa. Hiyo ilikuwa sawia na kuuza nguruwe msikitini. Lakini Stanley alikuwa anajaribu, alisukuma akahakikisha kwamba yeye ameuza chama cha UDA hapa. Lakini wakati Mheshimiwa Rais alifika kule usiku wa manane, akapata huyu kijana mnyonge, akamrusha nje ya nyumba yake. Mvua ilikuwa inanyesha, kulikuwa na radi, kijana hata hakuwa na nguo, ananyeshewa pale nje, ametupwa nje ya mtaro. Ilibidi tukutane na yeye sisi kama chama cha DCP, tumfunike uchi, tumpatie nguo, tumpatie joto, so that tunaweza hakikisha kwamba ile azma yake ya kukua kiongozi imetimizwa. Huyu Stanley DCP imempatia tikiti kwa sababu walikuwa wanataka kwamba, wanasema kwamba ati imebaki mwaka moja, ati huyu mzee tumpatie mwaka ingine moja amalizie. Ile kitu sisi tunauliza, kama kwa miaka 15 hajatuletea maendeleo hapa Magarini, hata tukimpatia hii mwaka moja atamaliza kweli? Sisi tumekuja kuomba na kuwahimiza, tafadhali msimame na Stanley Kenga. Jamii mingi, nataka tusikizane. Jamii mingi Kenya nzima sasa hivi inachagua vijana kama wakilishi wao. Ukiangalia kule kwetu kidogo tu, ukiangalia kule kwetu kutoka kule Ingo mnaona wanachagua viongozi kama mimi. Mimi nilichaguliwa kwa miaka 24, nilikuwa nimeingia kwenye bunge. Ukiangalia Sifuna, Edwin Sifuna pia ni kijana. Ukienda kwa jamii ya Wajaluo wanachagua watu kama kina Babu Owino. Ukienda kwa jamii ya Mlima Kenya mnaona msichana Kasheri, huyu msichana wa miaka 30.
Ukienda kwa Wamasai unapata wanachagua viongozi kama wakina Gongoyo. Mimi nawaomba tafadhalini, pia hapa hapa Pwani, hapa Magarini, mtupatie kijana wa nguvu ambaye akienda kwenye bunge anaweza menyana na kina Babu Owino na kina Edwin Sifuna, na huyo ni Stanley Kenga. Na sisi tunaomba tafadhali, mimi nasikia ati serikali nzima iko hapa ati kuhakikisha wamemnyima tena ushindi, ati wanapanga watamuibia yeye kura, ati wanapanga wamekuja na mapesa. William Ruto amepeana mapesa. Ningependa kuwakumbusheni wananchi wa hapa Magarini, haswa hapa Sabaki, kwamba hii pesa ambayo William Ruto anakuja nayo ndio ile pesa ya damu. Mmesahau kwamba huyu jamaa alikuwa anapiga watu marisasi, alikuwa ananyonga majenzi, ameharibu uchumi wetu. Sasa mjue kura ambayo inakuja tarehe 27 ni kura ambayo inafaa tuonyeshe William Ruto kwamba masiku zake za kwenda nyumbani imefika. Mjue mkipatia mzee Kombe kura, mumepatia William Ruto kura. Mkipatia huyu Stanley kura, mjue mmepeleka William Ruto nyumbani. Sasa mimi nataka kuuliza watu wa Sabaki, leo hii mnataka kupeleka William Ruto nyumbani ama mnataka kumregesha mamlakani? Aende nyumbani? Wangapi wanasema William Ruto aende nyumbani? Mimi narudia nikiwa hapa Sabaki, kura kwa mzee Kombe ni kura kwa William Ruto. Kura kwa Stanley ni kura ya kukomboa Mkenya. Sasa mtasimama na Stanley? Mtasimama na Stanley? Nataka nikisema Stanley mnasema Kenga, nikisema Kenga mnasema Stanley. Stanley! Stanley! Kenga! Wangapi watapigia Stanley jameni? Bas. Na mimi nasikia, wajua kuna majina ya majazi. Nyinyi mmesoma majina ya majazi. Yaani unapewa jina according to vile una behavior yako. Sasa mimi nasikia hapa bana, mnataka kuona ati mnataka kuacha huyu kijana mzuri. Ngoja kwanza. Mnataka kuacha huyu kijana mzuri ati mchague. Iko mbunge hapa, amekuwa mbunge, anaitwa Mzee Harrison Kobe Garama. Ah bana, simuangalie undani wa jina, angalieni undani ya jina. Sasa mtu akiitwa Kobe, mzee Kobe, surely angalieni jina bana. Alafu sio Kobe tu ya kawaida, ni Kobe ambalo liko na gharama. Tafadhali bana, msimame na huyu kijana. Sasa nataka kupatia Mheshimiwa Stanley nafasi aongee, alafu Mheshimiwa Eugene Wamalwa na Kalonzo watamalizia.
Basi Sabaki hoye! Sabaki hoye! Naomba kuchukua nafasi ya kwanza niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ambayo ametupatia ili tuweze kujumuika pamoja kwa ajili ya mkutano wa siku hii ya leo. Niwashukuru watu wa Sabaki kwa kuweza kujitokeza ili tupate nafasi ya kuzungumza. Na zaidi niweze kuwashukuru kwamba mwaka wa 2022 nyinyi watu wa Sabaki mliweza kunikaribisha na tukazungumza na nyinyi kuhusiana na azma ya kugombea kiti cha ubunge eneo bunge letu la Magarini. Na wakati matokeo yalipotangazwa, mabwana wakawa wameiba, na katika kuingia mahakamani masanduku yalipoletwa na kura kuhesabiwa upya, ikabainika wazi kwamba sisi tulikuwa tumewashinda kwa wingi wa kura. Ndio maana tukashinda kesi hapa Malindi, wakasonga pale Mombasa tukawashinda, wakaenda pale Nairobi tukawashinda, na ndio kiti ya Magarini ikatangazwa kwa wazi, na leo tumekuja hapa.
Naomba kwamba tarehe 27 mwezi wa 11 jamii ya Sabaki, jamii ya Magarini muweze kujitokeza kwa wingi, muweze kusimama na mimi kunichagua niwe mbunge wenu wa eneo bunge letu la Magarini. Magarini hoye! Sabaki hoye! Leo tukiwa hapa, mimi nataka niwaombe kitu kimoja. Yule bwana ambaye amekuwa na sisi na ndio akatolewa na mahakama, amekuwa na sisi kama mbunge kwa zaidi ya miaka 15, na kwa ule muda amekuwa kwa uongozi, japo yeye amekuwa kwa uongozi muda mrefu, lakini mengi ambayo tulitaraji kama jamii hatujaweza kamwe kuyapata. Kweli si kweli? Ndio mimi nataka niulize vijana, nataka niulize wababa, nataka niulize wamama kwamba tuko na nafasi ya kujikomboa tarehe 27 mwezi wa 11. Itategemea ni mwelekeo gani ambao tutachukua ili tupate nafasi ya kuweza kujikomboa. Sisi ambao tungehitaji tuweze kupata ajira, sisi ambao tungehitaji makundi yetu kama wamama yaboreshwe na kuwezeshwa, sisi ambao tungehitaji wale ndugu zetu ambao wanaishi na ulemavu waweze kutambulika na maslahi yao yaangaliwe, mambo ya maji, mambo ya afya, mambo ya barabara tuweze kuboresha. Sisi ambao tungehitaji mambo ya ardhi, na hapa Sabaki kuna ile shida kubwa ya ardhi, masuala ya ADC. Wamekuwa kwa uongozi hawajatupatia suluhisho, wamekuwa kwa uongozi hawajaweza kutupatia haki. Nataka niwaulize kwamba tarehe 27 mwezi wa 11 tutasimama kikamilifu ili kulinda heshima yetu kama jamii ya Magarini kwa kusimama na haki na kuchagua kiongozi bora, naye si mwingine ni Stanley Karisa Kenga. Magarini hoye! Magarini hoye! Ili tuweze kukomboa taifa letu la Kenya na eneo bunge letu la Magarini, inapasa tujitokeze kwa wingi. Najua wametembea usiku, kuna pesa mingi wanazungusha, lakini pesa hii ambao wanazungusha haitaweza kamwe kukomboa Magarini. Itatuacha katika majanga, itatuacha katika mateso na matatizo, na tutakosa uongozi na maendeleo. Lakini kama tunataka tujikomboe, tukule pesa yao, lakini kura tuelekeze mahali ya kiongozi bora. Na hiyo ndio ungwana ambao tungetaka kuona kutoka kwa jamii yetu ya Magarini. Magarini hoye! Sabaki hoye! Naomba kuwauliza. Wanasema muda ni mfupi, wanasema hawasemi? Wanasema hawasemi? Lakini tuwaulize maswali. Kwa muda mrefu wamekuwa kwa uongozi, ni kipi wamefanya? Kwa muda mrefu wamekuwa uongozi, kuna maendeleo yote wameleta? Sisi tunataka kwa huu muda mfupi tuudhihirishe kwamba maendeleo inaweza kupatikana hata kwa muda mfupi, ndio waweze kujifunza. Kwa hivyo wacha tujitokeze kwa ule muda mfupi ambao umesalia, tuweze kuleta mabadiliko ya kimaendeleo katika eneo letu hili na tuweze kupata mwelekeo. Wakizunguka wanasema Stanley alipewa pesa akakataa, wanasema hawasemi, lakini haikuwa pesa halali, ilikuwa hongo, walikuwa wananihonga ili nisiweze kuwa kwa debe. Na mimi nikasema ili kuhifadhi heshima ya wana Magarini na heshima yangu ya uongozi, ni lazima nitafute mbinu ya kuweza kuwa kwa debe. Ndio DCP wakanihifadhi, wakanibeba, na kwa sasa tuko kwa debe na tunaomba tuweze kushirikiana ili tuweze kukomboa Magarini yetu hii. Hivyo wanaposema kwamba Stanley amekataa pesa, ni waongo si waongo? Kwa sababu haikuwa pesa halali, hii ilikuwa hongo. Kwa hivyo nataka tushirikiane ili tuweze kukomboa Magarini yetu, tuweze kukomboa Sabaki yetu na tuweze kuwa washindi katika kusimama na haki, maendeleo na uongozi bora. Asanteni sana.
Sabaki oye! Magarini oye! Asante sana watu wa Sabaki. Mimi naitwa Eugene Wamalwa, kiongozi wa chama cha DAP Kenya. Nimeambatana hapa na kiongozi wa Wiper Patriotic Front na viongozi wa kitaifa. Tuko hapa kwenu siku ya leo sababu anasema mbiu ya mgambo ikilia kuna nini? Kule Western tuko na by election vile mlio nayo hapa Malava. Kule Mbeere tuna by election pia, lakini zile by election mbili ni tofauti na yenu. Yetu Malava kule Western imesababishwa na kifo cha mbunge wetu Malulu Injendi. So turudi kwenye debe ili kumreplace. Pale Mbeere walifuta jamaa kazi anaitwa JB Muturi, sababu yeye alisema serikali ya Ruto Inateka nyara majenzi vijana wetu, inawaua. Na kijana wake mmoja alikuwa ametekwa nyara, kijana wa Attorney General, na akaambia Bwana Ruto, najua mimi nafanya kazi kwa cabinet yako, na wao watu wako wenyewe ndio wamechukua kijana wangu, nirudishie kijana wangu. Akafichua maovu yaliyo kwenye serikali, akafutwa kazi. Ndio sababu Bwana Ruku mbunge wa kule akapewa kazi ya JB Muturi, wanarudi kureplace. Hapa kwenu mnarudi kwa debe wiki ijayo tarehe 27, sababu kulikuwa na wizi wa kura hapa. 2022 mlipigia kijana Kenga huyu Stanley Karisa, akashinda, akapokonywa ushindi, akaenda mahakamani, mahakama yako hapa kwenu Malindi, akashinda kesi. Kule Mombasa huyu Bwana Kobe hakuridhika, akaenda kwenye Court of Appeal. Kenga tena akamshinda Court of Appeal, ikakagua kura zenu, ikapata kweli mkuwa mmemchagua kijana wenu huyu. Hawakuridhika, wakaenda Nairobi Supreme Court. Mimi ni wakili, huyu Kalonzo ni wakili, Gacheri ni wakili. Ukifika Supreme Court hakuna court ingine in the Republic of Kenya juu ya hiyo. Supreme Court imeangaza, ikaangalia swala hili, ikapata kura mlizopiga 2022, mbunge wenu alikuwa Stanley Karisa Kenga. Ndio sababu ninyi mwambiwa wiki ijayo Alhamisi tarehe 27 mrudi kwenye debe. Tuko hapa kwa ajili ya haki. Wanasema ngala muwe lakini haki mpe. Huyu jamaa Kenga, tuko hapa kulilia haki, mpe tarehe 27. Watu wa Sabaki, mko tayari kutenda haki? Mko tayari kutenda haki kwa kijana wenu huyu? Hilo ndio jambo limetuleta hapa. Tuomba kwa heshima kuu tutende haki, mliyempa apewe haki yake tarehe 27. Ndugu Kenga enda watekelezee kazi. Mimi nimemjua huyu Kenga nikiwa waziri wa ugatuzi. Yeye alikuwa MCA na kule Adu nimekuja nimefanya kazi na yeye, kukiwa na shida ya mafuriko, kukiwa na shida ya kiangazi, alikuwa ananiita kuja kusaidia watu wake. Yeye ni mtumishi. Yeye amekataa kununuliwa vile wabunge wengine wananunuliwa. Kule Banisa kuna mbunge wa DCP alinunuliwa milioni 100, akaenda State House akawachana na kiti. Kule Western ndugu Seth Panyako aliambiwa tumepea 100 million, mbunge wa Banisa ameondoka, chukua hii pia uondoke. Hapa kwenu wameita huyu ndugu Kenga, kwanza wakamwambia chukua 50 million, wakaongeza wakasema wa Banisa DCP 100 million amekubali, ndugu Kenga chukua 100 million, wachana na haya mambo. Amekataa hongo kijana wenu, amesema anataka haki. Amesema anataka haki. Watu wa Sabaki, je, kijana wenu huyu alikosa? Alifanya sawa ama alikosa? Yeye ako tayari, amekataa milioni 100 awapiganie ninyi, aende awakilishe ninyi. Mtasimama na yeye jamani? Mtasimama na yeye? Mwisho, sisi Western tumesema Ruto ni one term. Nimetoka Mlima Kenya wamesema ni one term. Mnajua ni kwa nini? Huyu jamaa alisema bottom up, pesa mfukoni. Hakusema ni mfuko wa nani bwana. Alisema bodaboda vijana wa hapa Sabaki atawatoa chini awainue juu. Amewainua kweli? Kina mama mboga hapa hapa Sabaki alisema atawatoa chini awainue hadi juu, aweke pesa mfukoni. Je, ninyi watu wa Sabaki, huyu Kasongo ameweka pesa kwa mfuko wa vijana wa Sabaki? Kina mama wa Sabaki ameweka pesa mfukoni mwenu? No, mimi najua marafiki zangu kina Joho watakuja hapa, kina Wandao watakuja hapa, wanasema basi mumpe kura. Labda wao wana pesa mfukoni, lakini ninyi vijana wa Sabaki, je, mna pesa mfukoni? Huyu Kasongo na ushuru wake amesababisha gharama ya maisha ipande. Nauli kutoka hapa Sabaki hadi kule Mombasa imepanda haijapanda? Fees ya watoto wenu university imepanda haijapanda? Hata rent hapa kwenu imepanda haijapanda? Sasa mnasema huyu Kasongo, huyu Zakayo na ushuru wake aende asiende? Huyu Kasongo na mauaji ya Gen Z aende asiende? Kwa hivyo nikisema harambee nisikie one time. Harambee! Harambee! Kasongo! Kasongo! Zakayo! Sasa tunaenda.
Kiongozi wetu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka wasalimu.
Sawa. I think we will give, tunampatia kwanza seneta kutoka Kirinyaga.
Thank you.
Ameoa hapa hata Sabaki. Ako wapi seneta? Ameleta mahari. Murango anaongea na simu. Kama anaongea na simu tupatie Mheshimiwa Robert Mbui, kiongozi walio wachache.
Your Excellency, asante sana. Magarini hoye! Kwa majina naitwa Robert Mbui, mbunge wa Kathiani kule Masaku, na kule bunge mimi ndio Deputy Minority Leader. Your Excellency, nataka kusema kwamba ni Mungu amefanya niwe hapa leo, kwa sababu mimi kawaida wakati bunge inakaa huwa niko pale nikiwa kazini, lakini juzi, Your Excellency, juzi tu nimeona nia ya Kasongo ya kujaribu kuuza corporations za serikali 67, na mimi nikasimama na nikakataa na wakanifukuza bunge. Si muliona nikifukuzwa bunge? Mtaniombea. Sasa mimi nataka pale bunge tunahitaji viongozi wale wanaweza kuongea wakitetea mwananchi. Na nikiangalia Stanley Karisa, mimi naona huyu tukiwa naye pale tunaweza sukuma Kasongo ili waheshimu, si ni kweli? Ya pili na ya mwisho nataka kusema mheshimiwa alienda akawinda. Hii mambo yote imeturudisha hapa ni kwa sababu mheshimiwa Stanley Karisa Kenga alienda akawinda, na hiyo mnyama ameshaangusha. Sasa tukaona hata sisi Wiper tulikuwa na candidate ambaye alikuwa amesimama, tukamwambia wewe wacha kutoa kisu, wacha kwanza Stanley akule, si ni kweli? Si yule amewinda ndio anakulanga kwanza. Mwisho kabisa, mimi najua pesa inakuja, lakini watu wa hapa Sabaki, si mnajua kuna tofauti ya kula na kura, si ni kweli? Si kuna tofauti ya kula na kura? Ya kula ni ya leo tu na ifike kesho, lakini kura ukipiga vizuri utakuwa umebadilisha maisha. Kwa hivyo mimi naomba kabisa, tafadhali tupigie Stanley Karisa Kenga ili tuje naye pale bunge tuweze kuwatetea. Asante, Mungu awabariki.
Thank you. Kuna Mheshimiwa Wagasheri, is she still around? Anaongea next. Ngoja huyu Mheshimiwa Dr. Irene Kasalu, kina mama, kiongozi wa kina mama Kitui County. Si ni jirani yenu hapo juu?
Harambee! One term. One term. Kwa majina naitwa nimeongea kama Mkamba kabisa. Kwa majina naitwa Irene Kasalu, mimi ni Women Rep wa Kitui County na tumekuja hapa Magarini ku make sure mmepata haki. Mnataka haki? Mnajua mwaka wa 2022 mlipiga kura lakini zikaibiwa. Huyu kijana mnaona ako na nguvu. Mkitupea yeye tukiwe na yeye kule bunge tupambane, mtapata mambo yenu. Sawa sawa. Mtapea Stanley. Harambee!
One time.
Asante, asante.
Mheshimiwa Mawathe, mjumbe kutoka Embakasi, Nairobi.
Asante. Nikisema harambee tunasema one term. Sawa? Harambee! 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 Haya mashindano sio baina ya Kenga na wale wengine. Haya mashindano ni baina ya Ruto na Wakenya, sio? Mkipigia kama mtakupigia Wakenya, tunapigia Kenga, sio? Tukisema harambee tunasema Kenga, sio? Harambee! Harambee! Sababu tumedhulumiwa miaka mingi, sivyo? Hapa kuna shida ya ajira ya vijana, sivyo? Kuna shida ya ajira ya vijana. Hapa pia kuna shida ya mapato. Mapato inakuwa mapato yako chini na gharama ya maisha iko juu. Kwa hivyo ili mtupatie nguvu kule bungeni, tunawaomba tafadhali mtupatie Stanley Karisa Kenga. Sawa? Nani? Harambee Kenga, harambee! Harambee! Asante.
Asanteni. Hapa kuna kijana kutoka Nyali, Mombasa, anaitwa Denzel. Kuna kijana hapa Jensi anaitwa Kamau Jensi, ametoka Kiambu. Tuwapigie makofi. Aha, kuna mwingine kwa timu, wale wengine wamesonga mbele. Mimi kwa upande wangu tumekuwa na nyinyi tangu jana, tumerudi hapa Sabaki kuanza kikao ama msururu wa pili leo, ili tuwaombe kwa heshima Mchague huyu kijana Stanley Karisa. Kumbe ni Karisa kama yule mwingine. Mkimsikiliza anajua kuongea ama ajui? Ni kiongozi si kiongozi? Wangapi anaamini Karisa anaweza kuwa kiongozi? Basi huyu tunamkabidhi kwenu with a motion. Motion ni azimio hiyo. Ha? Imebaki tu wiki moja na siku moja. Ni kama wiki ijayo. Wiki ijayo nyinyi mnarudi kupiga kura. Mko tayari? Wangapi wako tayari kupiga kura tarehe 27? Sio mbali, hatutaki kuzungumza juu tarehe 27 mwezi Novemba, ni next week, wiki ijayo. Kwa hivyo mjiandae. Na kuna sababu nyingi, zingine mmezielezewa na zingine mnazijua kwamba sasa hivi hata kuna mawaziri wamelala hapa. Si mnawajua wengine? Walikuwa usiku msema msiende kwa mkutano. Kina Joho, kina Wandayi, kina Ruku, mawaziri, we want to call them out in the morning. Wanafanya kinyume ya katiba. Ukiwa public officer hupaswi kwenda kuonga wananchi usiku kama Joho anavyofanya. So we'll call them out. Hii ni mwanzo wa mambo ya kuleta order kwa nchi yetu, kusema Kenya must change, na Kenya haiwezi kuendelea vile vile hawa ambao wanakuja usiku usiku na kujaribu kuharibu nia za wazalendo. Kwa hivyo ndio sasa mjue tangu mwaka jana vijana Gen Z walivyojitokeza, wanasema tunataka nchi yetu, tunataka ajira. Badala hao mawaziri kutafutia vijana ajira, wanakuja kuonga vijana wenyewe na mama zao na wazazi wale wengine usiku usiku, na pesa ambazo tunajua ni za wizi. Kwa hivyo wakati umefika, ndugu zetu hapa Sabaki, tuwaulize kwa heshima. Wakija hizo pesa tumepea idhini, tumepatieni idhini, kuleni hizo pesa. Kwanza wakileta shilingi 500 sema hapana, kuna balance, kuna balance. Kwenda leta hiyo balance. Si namna hiyo? Wakileta hiyo balance unawaambia one term. Unasema how many terms? Harambee. Wangapi anasema lazima wapatiwe hiyo one term? Hiyo one term. Huyo ni mkubwa yao. Huyu mbunge wenu, shida aliyo nayo ni kwamba ameingia kikundi kibaya. Hicho kikundi basi ndio wanasema huwezi kumzika ndovu na meno yake, sio? Kwanza hiyo pembe mnang'oa Ruto. Ametoa huko directly, zingine napitia kwa Mung'aro. Ni marafiki zangu hawa. Lakini I'm telling them the country must change. You cannot do these things anymore. Huwezi kuendelea. Hapa tumeelezwa na Mheshimiwa Malwa sababu ya uchaguzi huu kurudiwa ni wizi wa kura. Na tunajua Ruto aliibia baba, si ni kweli? Si mimi nilikuwa mgombea mwenza wa Raila 23 akatuibia 2013, 2017 akarudi akaiba, 2022 akarudi akaiba. Kwa hivyo dawa ya kuleta wezi wa kura itaanza hapa Magarini. Je, mko tayari? Hata kama ni siku moja imesalia na haki ifanyike, ni haki sio tu kwa Mheshimiwa Kenga, lakini kwa watu wa Magarini. Kwa hivyo tunawasihi mjitokeze kwa wingi. Mkiona tumekuja, hii safari imeanza ya kukomboa Kenya. Nikisema Wiper, sema komboa Kenya. Wiper. Wiper. Ni wakati wa ukombozi. Mko tayari kukomboa nchi yenu? Wangapi mko tayari kukomboa nchi yenu? Na safari inaanza hapa, mkimchagua huyu bwana huyu ambaye mimi nimemwangalia, nimemsikiliza, huyu ni kiongozi. Bwana Samuel Nzai alikuwa amechukua tikiti ya Wiper. Mung'aro anamharibia sifa, asema amepatiwa 300 million. Huo ni uongo. Kwa sababu jamaa wamezoea mambo ya wizi tu, pesa, pesa, pesa. Huyu kiongozi wenu amepata sifa Kenya hii kwamba ni kiongozi ambaye amekataa hongo ili akalie haki ya watu wa Magarini, sio haki yake. Akakataa hongo ya 100 million, akasema mimi no, nataka haki. Kwa hivyo mkimpatia haki, sio yeye peke yake, bali ni watu wa Magarini. Naona huko kuna wengine wamefika, sijui kama ni wetu.
Ama wanatafuta kura pia. Sasa nikisema harambee mtanipa one term. Harambee! Harambee! Nikisema Stanley Karisa Kenga, sema bunge. Stanley Karisa Kenga. Wapi tena? Wapi tena? Tarehe ngapi? Sema wiki ijayo. Mungu abariki sana, asanteni.
Bunge Magarini.